Mulanya, mbunge wa Nambale. Wapi vikelekele na makofi yake?
Shojo. Iyalama papedeke kirorikoni kituro. Iyalama papedeke kirorikoni kituro.
Aya. Emuria Kolia. Yoga Osikere. Your Excellency Deputy President, the church leadership, my colleagues. Hamujambo wote? Mko wazima? Wamesema naitwa Geoffrey Mulanya, jirani yenu hapa kwa kona hapa Nambale. Si mnanijua? Nimesema leo nikuje niombe hapa Teso na mwenzangu Kaunya na Mary, na pia nisindikize mwalimu wangu Deputy President. Mnakaribisha Deputy President hapa? Aya, sasa yangu ni rais. Mary amesema na Ukuu amesema mengi. Your Excellency Deputy President, kuna barabara inatoka tu hapa Kocholia na inaunganisha sub county headquarters 5. Itafungua uchumi wa area yetu. Tushaongea na rais, na wewe kama naibu wake endelea kukumbusha yeye so that hata sisi huku tupate joto ya serikali, si ndio? Jambo lingine, wacha tuseme hapa maneno. Watu wetu wa Western Kenya, unajua kuna porojo mingi, na mimi nimefurahi sana mahubiri ya Kio. Thank you so much. Mungu alikukwaza, ulisema mambo ambayo iliguza roho yangu. Sababu kuna porojo ya kugonganisha serikali na kanisa. Na hiyo ni pepo ambayo ikemewe, si ndio? Hiyo pepo ishindwe. Sababu serikali na kanisa ni kitu moja. Serikali inajali raia kwa upande wa maendeleo. Kanisa inajali raia kwa upande wa kiroho, si ndio? Na zote lazima zitembee pamoja. Na mahubiri yako ilikuwa juu ya amani. Kuna wakabila ambao wanakuja kusema ati hatuna shares sababu sisi hatujui kupiga kura Western vizuri. Si mlisikia? Tukimaliza kura tunaambiwa nyinyi hamuna shares. Mimi tuliambiwa huko, mimi na Mary unajua tulikuwa serikali, tukaambiwa kura yenu ilikuwa ngapi? Lakini rais sababu anapenda wa Kenya alikaa na Raila Amolo Odinga akatuweka pamoja, ndio leo unaona Kaunya yako hapa. Simupigie rais makofi. Kenya. Ama nimedanganya? So watu wetu msidanganywe. Hatutaomba serikali ati tuweke dual, lakini ule mwenye anang'ang'ana kwenda China kuleta pesa SGR ikikuja ifike hapa Malaba. Hiyo barabara kutoka Nairobi ametafuta pesa ile inaitwa public private partnership, sio loan. Ule ambaye ni mwekezaji atakuja kujenga mwenyewe atajilipa akimanage barabara yake. So kwa hivyo si loan ambayo ati tunasema ni serikali imeomba loan. Na hata wakiomba loan, watu wetu ni waulize, hizi loan zimeombwa tangu independence. Sisi kwani mnafikiri hatulipi hiyo loan? Si tunalipa? Tunalipa, lakini hakuna ile inafika hapa. Lakini rais amesema Malaba.
Sasa wewe mtu wa Malaba nawe unataka udanganywe ufuate mambo ya shares. Wewe uko na shares huko kwa hiyo chama? Mko na shares? Kama hauna shares, tuingie kanisa ambayo inaitwa kanisa ya broad based, ambayo ni haina ukabila, tushikane, tuende pamoja kama Wakenya na tujenge Kenya. So kanisa vile mmesema, tafadhali wale ambao wanasema ati 2027 wako tayari kupigana, sisi tunasema muwaombee roho zao zibadilike, sababu hakuna mtu ambaye anafurahia ukiamuka unapata mtoto wake amekufa, na wewe unasema unataka kupigana 2027 na hakuna mtoto wako umeweka mbele. So hatutakubali na kukuachilia wewe ukuje ugawanye Kenya kwa misingi ya kabila. Naibu wa Rais, ukifika Nairobi, ambia rais, mkoa wa Magharibi, sisi watu wa Western Region, hata sisi tuko ndani ya serikali na tunaomba maendeleo yote ambaye ametupangia tutaipokea. Asante sana. Niko na mchango wangu wa kanisa kidogo, sijui kama mmeipokea. Mnaipokea? Aya, niko na 100,000 hapa.
Haya, huyo Mulanya anatosha, atoshi. Tumpigie makofi kwa sababu amekuja kwa. Mimi namuita mama mwingine, mama mrembo kutoka kule Vihiga County, Mama Beatrice Adagala. Na mimi nataka tuseme hivi Wateso, tukisema reli tuseme Malaba. Reli, barabara, wale wa kabila wasikie kabisa. Si wasikie tena kwamba Wateso si ni